Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Inayotoka Bamaga kwenda mpaka Shekilango, na yenyewe tayari mkandarasi yuko site, na yenyewe barabara ile inajengwa kwa njia nne. Lakini mkumbuke ya kwamba watu wote tulikuwa tunatoka pale Kijiweni Sinza kuja mpaka Magomeni Roman Catholic, barabara ile ya katikati kupita Tandale ilikuwa ni mbovu sana. Dr. Magufuli ameshakamilisha ujenzi wake na sasa tunamalizia kuweka taa ili wananchi wa jiji la Dar es Salaam waweze kunufaika na faida. Miradi hii inayoelezea ni miradi inayojengwa na TANROADS. Na mfahamu ya kwamba TANROADS ndio inayosimamia ujenzi pia wa barabara za mwendokasi. Tumekamilisha kutoka Kimara kuja mpaka Ubungo, Ubungo kuja mpaka Moroko, na Moroko pia tunachukua tunaenda mpaka sokoni pale Kariakoo, tunaenda mpaka Feri. Hiyo ilikuwa ni phase 1. Phase 2 ambayo sasa hivi iko kwenye ujenzi ni inayotoka Mbagala mwisho, barabara ya Kilwa Road yenye urefu wa kilomita 20.3, ambayo hii naomba nichukue muda kidogo kuelezea. Barabara hii inatoka Mbagala mwisho inakuja mpaka Puma. Kwenye roundabout pale unaona kuna sehemu kwa chini kama kuna leni inayoingia bandarini. Inatoka pale inakuja stesheni. Ikitoka stesheni inaenda moja kwa moja kwa boti zetu za Azam. Lakini hiyo kilomita 20 haijaishia hapo. Inarudi tena hapa Kilwa Road kwenye roundabout kati ya JKT Mgulani pamoja na Barracks Polisi. Inachukua ile barabara inakuja mpaka Chang'ombe. Chang'ombe inakuja kukutana na barabara ya Kawawa Road. Inapita hapa Jamhuri, inakuja mpaka roundabout ya Kigogo. Inatoka roundabout ya Kigogo inakuja mpaka Magomeni. Hiyo ndio inakamilisha urefu wa kilomita 20.3. Barabara hii inajengwa kwa ajili ya mwendokasi, na sio tu mwendokasi. Barabara yote unayoiona inafumuliwa na kujengwa upya. Katikati na laini mbili za mwendokasi, lakini kutakuwa na mbili upande wa kushoto na mbili upande wa kushoto. Jumla zinakuwa barabara sita, maana kutakuwa na laini sita. Na ndani yake tunajenga mifumo ya maji pamoja na kuweka taa na vituo vipya vya magari ya mwendokasi pamoja na magari mengine ya kawaida. Lakini kama vile haitoshi, ile Mfugale unayoiona pale Tazara ambayo Dr. Magufuli alikamilisha ili kupunguza msongamano wa foleni, na yenyewe sasa tunajenga Mfugale zingine mbili. Moja itakuwa kwenye makutano ya Chang'ombe kuja kwenye makutano ya Kawawa Road, ili kuwarahisisha wananchi wanaotaka kwenda airport, wao watapita chini, na wanaotoka Chang'ombe kuja upande wa pili wa kwenda Karume na kuelekea Kigogo kuja Magomeni, wao watapita juu. Nani kama Dr. John Joseph Magufuli, rais wetu wa awamu ya tano. Lakini pia kwa sababu pale Puma chini tunayo laini ya treni inayokuja kubeba mzigo bandarini. Bandari itakuja kuiongelea baadaye. Kama una ndugu yako jirani mwambie tufungue draw hifadhi bandari, alafu baadaye tutakuja tufungue draw yetu namba moja. Pale chini pale tunapeleka treni iendelee kwenda kuchukua mzigo. Lakini Dr. Magufuli akasema hapana, hii makutano ya treni na abiria inaleta msongamano mkubwa sana kwa magari yanayokwenda bandarini, na penyewe ameamua kujenga flyover nyingine ili treni itapita chini alafu juu magari yanapita bila kuwa na usumbufu wowote ule. Kwa ndugu zangu, mradi mwingine mkubwa unaojengwa na ndugu zetu wa TANROADS wa mabilioni ya pesa ni kutoka Kimara Baruti kwenda moja kwa moja mpaka Kibaha, ina urefu wa kilomita 19.2, na hii inajengwa laini 8 na sehemu zingine inajengwa laini 12. Naomba kurudia tena, kutoka Kimara Baruti kwenda Kibaha urefu wa kilomita 19.2 zinajengwa laini 8 na sehemu nyingine zinajengwa laini 12. Na katika hili eneo kutakuwa na madaraja makubwa 7, lakini la tatu la saba ni lile la flyover linalowachukua watu na kuwapeleka moja kwa moja Mloganzila.
Ya 47% ya kasi ya ujenzi. Na Mwenyezi Mungu akipenda, mwakani wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, barabara hii itakuwa imekamilika kwa kiwango cha lami, kuwafanya watu wote kutoka Kibaha wanaingia na laini 8 katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini nyote mnafahamu ya kwamba tunao ujenzi wa interchange. Interchange hii ni ghorofa tatu zinazowafanya watu wanaoingia katikati ya jiji kutokupata shida kupitia njia yetu ya Morogoro Road. Nao sasa umekamilika kwa 50%, ambapo laini hiyo itawafanya wale ndugu zangu wanaotaka kwenda Buguruni au kwenda Mwenge, wao laini yao ndio ya juu kabisa, ile ya mwisho. Kwa hiyo mtakapoona kwenye picha hapa ile barabara, unaona kuna lile, siwezi kusema tuta au gema limewekwa juu lile, ile ndio laini ya kuwapeleka watu Buguruni na kuwapeleka watu Mwenge. Ninasema ili watu tuanze kuyazoea na kuyaweka kichwani kwamba barabara za Buguruni ni ipi, sababu ukichanganya pale kuna uwezekano ukajikuta umeingia Kariakoo ukuwa umepanda na ukasema kondakta akakuibia nauli, mkaanza kuwa na ugomvi, na sisi tungependa uwepo ugomvi kutokana na hii miundombinu mipya. Kwa hiyo naomba tu kila mmoja anayetufuatilia kwenye vyombo vya habari aanze kukariri, kama anakaa Buguruni, barabara yake itakapokamilika ya Ubungo interchange, ajue ya kwake Buguruni kwenda Mwenge ndio gorofa la mwisho juu kule. Yeye atakuwa anaelewa, na angependa kupiga picha basi atapiga picha kwa masharti ya daktari au driver, ili tusije tukapata madhara mengine ya watu kudondoka na kupoteza maisha yao. Ujenzi umefika 50%. Na ndugu zangu, muone ujenzi huu wa hii interchange tunayoiona ni kwamba unaenda mpaka upande wa mawasiliano 2000. Watu wanalalamika kuna kakipande pale kama mita 150 hakajakamilika. Kale tumekaacha kwa sababu kanakuja kuwa connected na hii barabara inayotoka Ubungo. Lakini hata ile daraja litajengwa upya. Na upande wa pili nimeshaona kwa kuelekea upande wa Buguruni kwa mzee wa upako kule kazi inavyoendelea kuhakikisha kwamba pote pamekaa vizuri. Hizi zote Dr. John Joseph Pombe Magufuli anazifanya kupitia mradi unaosimamiwa na ndugu zetu wa TANROADS. Mradi mkubwa, ni fedha nyingi, lakini kwa wale ndugu zangu wa Kigamboni wanaweza kusema wao wamesahaulika. Kigamboni ndio kwa takwimu nilizonazo ni wilaya ambayo haina lami na wala haina mtandao mkubwa kama baadhi ya maeneo mengine. Lakini kwa taarifa tu ya kwamba katika mradi huu Dr. Magufuli ameshatoa zaidi ya bilioni 90 kwa ajili ya kujenga barabara yenye urefu wa zaidi ya kilomita 75. Sasa tunaanza karibia kilomita 41 zinazopita upande wa Kisarawe tu, inakwenda mpaka Tundu Masoko, inazunguka kwenda Kimbiji. Lakini tunazo kilomita karibia 34 zinazotoka upande wa Mji Mwema zinazokwenda zinakwenda zinakwenda mpaka zinakutana na upande wa pili wa ndugu zangu wa Kimbiji. Maanake itakuwepo kama ring road inawachukua watu kutoka kwenye daraja la Mwalimu Nyerere, inawapeleka visiwani, inawapeleka Kibada, inawapeleka Kisarawe tu, inaenda mpaka Tundu Songani, inazunguka kwenda mpaka Kimbiji, inapita kule Pemba Mnazi, alafu inarudi inakuja kukutana na Mji Mwema. Zaidi ya bilioni 90 ameshakuja kuzitenga. Na ujenzi sio kwamba tuko eti kwenye mpango mkakati, hapana. Feasibility study imeshakamilika na sasa wanamtafuta mkandarasi na pesa imeshatengwa kuhakikisha kwamba Kigamboni inafunguka kiuchumi. Ziko sababu za kuwekeza Kigamboni. Naomba kama uko hapa mwana Kigamboni unaonisikiliza, chukua draw yako namba 2, fungua, alafu fungia sababu zile, nitakuja kukutana na wewe baadaye nikwambie fungua draw yako. Ndugu zangu na viongozi wangu wa dini, Dr. Magufuli hajaishia hapa. Anayo mkakati wa kuhakikisha kupitia TANROADS tunajenga flyover kama ile ya Mfugale zingine mpya 10. Na ndio maana mwishoni nitawaomba viongozi wangu wa dini, sio tu kwamba mtuombee tukamilishe ile kusudi, bali muwaombee na Watanzania wayaone haya mambo yakitokea kwa macho yao. Tunaye rais anayesema na kutenda. Tusingependa sana ifike hatua ya kwamba mtu anatangulia mbele za haki, ile interchange ya Ubungo hajaishuhudia. Ifike hatua mtu anatangulia mbele za haki, hizo flyover hajaziona. Unafika kule mbinguni sasa unaanza kumuuliza malaika, hebu nionyeshe kule Tanzania, Dar es Salaam, kile nilichokuwa naambiwa kipo. Sasa Tushikilie kwenye maombi, watu tuendelee kuwa na afya njema na uhai ili tuyaone haya kwa macho yetu. Na nasema hayo kwa sababu yupo mtumishi wa Mungu alifika hatua akasubiri mtoto mpaka akamwona. Alipomwona akamwambia, baba, unaweza kumruhusu mwanao akaenda kwa amani. Kwa sisi tumuombe Mungu aturuhusu tuyaone haya maendeleo, hata tukiondoka hapa Tanzania tunao furaha ya kwamba tulikuwa naye Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri, aliyefanya mambo makubwa. Kwa tunategemea kuwa na flyover zingine ambazo sasa hivi wako kwenye feasibility study zitakazokuwa 10 kwenye makutano yote mnayoyaona, ikiwepo pale Mwenge, ikiwepo hapa Moroko na sehemu zingine za kuhakikisha kwamba wananchi wanapita bila kuwa na usumbufu wa kusubiriana, kwa sababu jiji letu linatakiwa kukua na kuwa la kasi kubwa na mazingira yake kuweza kuaccommodate wananchi wote. Ndugu zangu, kwenye barabara hapa nahitaji kama masaa mawili, na hiki kipande nilichokupa ni 25% ya kipande ya kazi inayofanyika chini ya TANROADS. Kama bado mtaniruhusu nibaki kwenye barabara, naweza kuendelea. Lakini pia niwakumbushe tu, katika design ya mradi wa mwendokasi sasa hivi tuko kwenye phase 2, lakini tayari phase 3 fedha yake imeshapatikana na hiyo ameshaipata, inayokuja mpaka kwako Gongo la Mboto. Kwa hiyo itapita kutoka katikati ya jiji ikienda airport kwenda mpaka Gongo la Mboto, na wao watapata magari ya mwendokasi na kuhakikisha kwamba usafiri umekamilika. Lakini tunayo phase 4 ambayo yenyewe itatoka katikati ya jiji ikienda mpaka Tegeta. Lakini tunayo phase 5 ambayo yenyewe itatoka katikati ya mji itapita kwenda Kawe, na pale Kawe kwa wale wanaojua ndio namba 4, naomba ifungue ifungie tu. Tuna barabara pale TANROADS wamejenga madaraja mawili pale Mlalakuwa, na yale madaraja mawili yamejengwa, upande wa kushoto ni gari mbili, upande wa kulia ni gari mbili. Pale katikati tumepaacha maalum kwa ajili ya mwendo kasi. Kwa ukipita ile barabara ya kule chini kama unaelekea Kawe, utakutana na madaraja mawili ambayo yameshakwisha kukamilika, lakini yale madaraja
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.